Kumekuwa na mvutano wa muda mrefu sana ukimuhusisha Harmonize na Diamond Platnumz. Huenda hata wengine wakawa wanachoka kusikiliza ama kufuatilia mvutano huu, kwa sababu wapo wanaoamini kwamba kuna mvutano ambao unachukua maisha ya watu hawa kabisa, yani kwamba ni real beef, yani ni so beef ya kitoto, ni ushindani mkubwa kabisa. Lakini wapo wengine ambao wanaamini hawa watu wanatuchezea tu kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kama bado wana urafiki na maisha mengine yanaendelea. Sasa ni uhasama ambao umetengeneza timu kubwa sana nchini Tanzania. Zamani nadhani timu WCB walikuwa wanamchukulia Harmonize ni kitu cha kawaida, ni moja kati ya madogo ambao wanaweza kawa handle, wanaweza kawa control vile wanavyoweza, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda Harmonize naye anazidi kujizoea, fan base yake inazidi kuwa kubwa, na kitu ambacho kinapelekea kumfanya na yeye pia awe na timu yake kubwa kabisa yenye uwezo hata wa kushindana na Diamond Platnumz, Simba Lion mwenyewe ambaye tunajua ni baba kimuziki wa Harmonize, lakini pia ndiye kaka yake aliyemtoa kimuziki. Sasa guess what, hawa watu wamekuwa wakiogopana na kukwepana muda mrefu sana. Kila mmoja akimkwepa mwenzie, lakini pia haimaanishi kwamba hawa watu hawakutani, ila hakuna makutano ya moja kwa moja tangu alivyoondoka WCB Harmonize, amani ikawa imetoweka kabisa. Kuna ushirikiano wa moja kwa moja ambao labda kwa namna moja ama nyingine tungeutarajia kuona kati ya watu hawa wawili, nikimaanisha kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Sasa wamekutana uso kwa uso huko Nigeria na wamekutanishwa bila wao wenyewe kufahamu, bila wao wenyewe kujua kama wangeenda kuumana kiasi hicho. Zuchu naye kajitokeza katikati, hawa moja kati ya kiungo, kitu ambacho kimekuwa ni bonge moja la headline kwa saizi, si kwa Afrika Mashariki peke yake bali ni Afrika kwa ujumla. Harmonize na Diamond Platnumz kukutana uso kwa uso huko Nigeria, huku Zuchu akiingilia kati. Ndugu mpenzi mtazamaji, ilikuwaje na ni kitu gani kinachoendelea huko? Ungana nami sambamba kwenye hii video, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na Muro. Usisahau subscribe na kutufollow Instagram kwa habari moto moto na jina hilo hilo la Hatua TV. Anyway, kama nilivyokujulisha kwamba hawa ni moja kati ya wanamuziki nyota kabisa na nguli hapa nchini Tanzania wanaoshindana kupita kawaida. Sasa wanamuziki hao maarufu na nguli nchini, nikimaanisha Diamond Platnumz na Harmonize, wamekutanishwa huko nchini Nigeria katika moja ya tuzo zinazotakiwa kutolewa huko nchini Nigeria. Ni tuzo ambazo ni muhimu zaidi, zinahusisha wasanii watatu kutoka nchini Tanzania, hapa ikiwa ni Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Zuchu ambao wamechaguliwa kuwania tuzo za The Headies ambazo ni tuzo kubwa zaidi nchini Nigeria. Umeona eh? Sasa watu hawa ambao wamewekwa katika kipengele kimoja cha msanii bora Afrika Mashariki, huku Diamond Platnumz akiwania kingine cha msanii bora wa Afrika, tayari kundi hili linawakutanisha watu watatu. Anasema watatu hao ambao wapo katika kipengele kimoja cha msanii bora wa Afrika Mashariki, inawakutanisha moja kati ya nguli kutoka WCB, lakini pia na Konde Music Worldwide, huku WCB ikichomoa wasanii wawili, Official Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na Konde Music Worldwide ikichomoa msanii mmoja ambaye ni Harmonize. Kwenye kipengele cha msanii bora Afrika Mashariki, watu ambao wanawania kipengele hicho na kuchuana ni Meddy kutoka Rwanda, Nikita Kering kutoka Kenya na Eddy Kenzo kutoka Uganda, huku pia Tanzania tukitoa watu watatu ambao ni Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Official Zuchu. Kwenye kipengele cha msanii bora wa Afrika, Diamond Platnumz anachuana na mtu kama Davido, Burna Boy, Wizkid na wote hawa wanatokea Nigeria, lakini pia kuna Aya Nakamura ambaye huyu Nakamura ambaye anatokea Mali, kuna Black Coffee kutoka Afrika Kusini na Soul King ambaye anatoka Nigeria kwenye kipengele hicho hicho cha msanii bora wa Afrika. Tuzo hizi zinatarajiwa kutolewa hivi karibuni na zitakuwa ni tuzo za 15 kwa mwaka huu ambazo zinatarajiwa kufanyika Septemba, yani mwezi wa 9 tarehe 4 huko Atlanta nchini Marekani. Ni tuzo za ki-Nigeria lakini zinatolewa huko Marekani ambazo zinaitwa Best East African Artist of the Year kupitia hizo tuzo ambazo zinaenda kutolewa Huko Marekani. Kuna kitu cha kujifunza hapa, mbali na kwamba inaenda kuwakutanisha hawa nguli miamba wawili ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa ni watu wenye influence kubwa sana nchini Tanzania, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wana nafasi kubwa sana kuiwakilisha vema nchi yetu nchini Tanzania. Bado tuna kitu cha kujifunza kwamba ina maana muziki wetu unakuwa kwa kasi kubwa sana, kwa sababu kupata wawakilishi watatu si jambo dogo, ni jambo kubwa mno, jambo kubwa sana kupita kawaida. Kupata wawakilishi watatu si kitu kidogo, ni ishara tosha kwamba hii muziki wetu unazidi kukua zaidi. Sasa guess what, hawa watu ni watu ambao wana ushindani tena wa muda mrefu, washindani wakubwa si katika nchi yao tu, lakini mpaka nje ya mataifa, kwa sababu ni watu ambao tayari wameshajitengenezea mashabiki mpaka nje ya nchi ya Tanzania. Wanawania kipengele kimoja cha tuzo. Unahisi itaenda wapi? Itaenda kwa nani? Nani anaweza kaibuka kidedea katika tuzo hizi? Ni swali ambalo limebaki kuwa sintofahamu na fumbo kubwa sana kwetu sisi sote, kwa sababu hawa wote kila mmoja wao ana uwezo na ana uwezo mkubwa wa kufanya jambo kubwa vile vile, lakini shida inabaki pale pale. Je, ni nani ambaye anaweza akaibuka kidedea? Ni nani ambaye anaweza akaibuka mshindi? Ni nani ambaye anaweza akasimama vizuri kabisa katika hizo tuzo? Moja kati ya vitu vya msingi kuzingatia hawa watu ni kwamba tayari kila mmoja ana familia yake kubwa ndani ya Tanzania, lakini nje ya Tanzania. Ugumu kwa Diamond Platnumz kwenye msanii bora wa mwaka wa Afrika inakuja ni kwamba ni tuzo za Kinigeria, afu anachuana na wa Nigeria. Hapa tuna Davido, tuna Burna Boy, kuna Wizkid ambao wote wanatokea katika taifa hilo hilo, alafu naye Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Si vibaya, anaweza akachuana, lakini huku pia katika tuzo za msanii bora wa Afrika Mashariki sina wasiwasi sana. Labda mtu mgumu sana katika tuzo hizo kimataifa kuna Eddy Kenzo. Eddy Kenzo ni mmoja kati ya watu ambao wanajulikana sana kimataifa na ana heshima kubwa sana, si kwa Uganda peke yake bali kwa Afrika nzima. Ni mmoja kati ya wasanii wenye uwezo mkubwa, anatambulika vema na ana jina kubwa zaidi ndani na nje ya mipaka ya Afrika. So ni moja kati ya vitu ambavyo si kipengele kirahisi sana kwa watu hawa. Umoja ndio ambao unakosekana sana kwa sisi wa Tanzania. Ingekuwa kwa nchi za wenzetu Nigeria, hapo wanaungana kabisa, wanajua wanampigia kula nani. Sasa hii ni kwenda kufa kila mmoja na msanii wake, kila mmoja na msanii ambaye yuko upande wake. Sasa hii ni vita ya Team WCB na Team Konde Music Worldwide ama Konde Gang, ambayo tayari wameshapangwa katika kikundi kimoja, katika kipengele kimoja na katika nchi moja wakawanie tuzo hizo. WCB wana advantage kwamba tayari wameshaingiza wasanii wawili, kuna Zuchu, kuna Diamond Platnumz mwenyewe. Lakini ukija kwetu huku ukija kwenye upande wa Konde Music Worldwide, maana kwetu tayari tuna wasanii watatu jumla. Lakini ukija kwa upande wa Konde Music Worldwide huku tayari kuna msanii mmoja ambaye ni Harmonize. Kwa ina maana kwamba kura zote za Konde Music Worldwide ni rahisi zaidi kumwangukia Harmonize kwa sababu hazitojigawa, lakini kura za WCB huku kuna Zuchu, huku kuna Diamond Platnumz, inakuwa ni ngumu kidogo kujua nani atakayesimama. Japo ushabiki bana, mtu unaweza kusimamisha kula pande yoyote ambayo unahisi ni sahihi, na kama ambavyo wewe naona una nafasi kubwa hiyo tarehe 4 ya mwezi wa 9 kufanya maamuzi yako. Hii ni Hatua TV, karibu na uendelea kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.